When you are electing leaders, enda mchague watu wale wataenda kuwafanyia kazi kama vile ninafanya hapa. Kwa sababu hata juzi president wetu William Ruto nilikuwa naona akiongea jana, yeye amesema watu wakuje na report form. Hata yeye amesema atakuja na report form yake. Kila mtu akuje na report form, akuja aseme ile kazi amefanyia watu. Mimi nitaanza kuja na yangu, yangu ni hii ya bursary, nitakuja naye, nikuja niseme niwapatia bursary sawa sawa. Mseme ndio ama la. Mkisema ndio, niwaambie nisaidie mnirudishe. Msianze kuangalia ati Arama amerudi mara mingi. Hiyo is not a criteria. You can even go as many times as you can if you are doing good work. Si ukifanya kazi mzuri unarudishwa. Ukifanya kazi mbaya si unaenda nyumbani. So wacha watu waangalie report form. Wacha hii porojo ya watu kusema ati Arama amerudi mara tatu. Sasa mimi ndio najirudisha ama nyinyi ndio mnanirudisha? Si ni nyinyi? Kwa sababu unapeana bursary kama hii inapeana hapa. Wazazi wengi kila mahali saa hii ukienda, I'm the first member of parliament who was given bursary. Saa hii hakuna ingine ama mmesikia ingine? Si mko na neighboring constituency hapa? Hebu enda mtembee muulize kama saa hii si fomu inachukuliwa. Saa hii ndio fomu zile tulipeana ndio inachukuliwa. Kwa hivyo hapo mimi nitapata tiki hapo, si ndio? Tukikuja maneno saa ile tuko na mashida kama hii ya watu wameaga. Mimi najaribu mahali mimi naweza. Na mimi hata siulizi ati Mkisii nimpe pesa mingi kuliko Mkikuyu ama Mluhya nipeane Mluhya kidogo nipeane Mkisii hata kwa sababu mimi ni Mkisii. Mimi najua nimechaguliwa na watu wote wa Nakuru Town West. Hata wala hawanichagui. Hata hii pesa imekuja hapo ukiangalia iko Wakalenjin. Na mimi najua Wakalenjin si wote wananipigia kura. Mimi nataka kushukuru sana watu wa Nakuru Town West. Mmerudisha sasa mara ya tatu. Kwa sababu maneno ya mashule kusoma, education ni kitu nimeweka mbele. Na hiyo ndio itafanya tu hata wale Wakale wachache wananipigia kura, wananipigia kwa sababu wanaona kazi yangu mzuri. Na mimi nataka kuambia Wakalenjin this time msiangalie chama, mniangalie. Kama unajua mimi nimekupea bursary na mimi nimefanya kazi, wewe nipigie kura. Usianze kusema ati president amekuja amesema atuweke mtu wheelbarrow mpeleke sijui wapi. President hatakuja kukusaidia hapa. Ni mimi ama namna gani? Unajua last time president alikuja para akasema atuweka Arama wheelbarrow, akaniweka pamoja na former president marehemu, akaniweka na Lee Kinyanjui, akasema umpeleke Bondo. Na president ya juu kwangu ni hapa tu. Mimi kama mtaniweka wheelbarrow mnipeleke hapa London, msinipeleke kwingine. Si ni kweli? Na sisi watu ya Jubilee tukifika 2027 tuko na candidate wetu pia anaenda kung'ang'ania huko na wengine si mmoja. Sasa tukifika 2027 kinyang'anyiro itakuwa William Ruto atakuwa kwa debe. Mtu anaitwa Kalonzo atakuwa kwa debe na Wiper. Mtu anaitwa Matiang'i atakuwa kwa debe. Kwa hivyo nyinyi ndio mtachagua, lakini kwangu mimi vile mnajua mimi ni mtu ya Jubilee. Na mtu anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta ametupea nafasi ya mtu anaitwa Fred Matiang'i asimame kura hapa. Lakini kwa saa hii mimi nafanya kazi na nani? Na Ruto, si ndio? Akifika mbele aenda aniconvince aseme vile tutasema bado ni sawa. Watu wasiende kupeleka fitina waseme Mheshimiwa Arama amesema wewe unaenda nyumbani. President, unajua fitina ya wanasiasa ni mingi. Wataanza kwenda kunichimba huku waseme, lakini nasema sisi tunafanya kazi na serikali. Mimi nafanya kazi na Governor Susan Kihika. Na kuenda hapo mbele kila mtu akuja alete report form yake, si ndio? President amesema, ama hamkusikia akisema jana? Kila mtu alete report form, akuja aseme mimi nimefanya hii, Arama aseme hii, Gatusa akuja amesema already. Nimeona MCA Kirui amesema ameleta report form yake, amesema anapeana pesa fulani. Sasa mimi, you can imagine today mimi napea wewe shilingi 6,000 ya kuenda kulipa day school. Alafu Kirui yeye amesema anapeana 8,000, ulisema ngapi? Anapeana 7. Already imeisha because 15,000. So mzazi hakuna shida utapata. Gatusa hakusema yake, sijui kama yeye anapeana namna gani. Lakini atakuja kueleza baadaye. Wewe unapeana? Iko. Anasema atapeana. Watu yarata nimesikia yeye anasema atapeana. Sasa anza kuangalia wale watu wanafanya. Yeye amefikiria yake hapa. Na mimi hata nilikuwa nimeambia hawa MCAs, wewe kama unataka kupeana hii bursary mzuri, kuja hapa kwa ajili ya kupea list ya ile watu wamepewa. Because tulikuwa tunapeana hizi forms na wards, si ndio? Si mlichukua na wards. So ukuje for example kama Kirui utapeana hiyo 8,000, utakuwa umesaidia hii watu. Huwezi kukosa kuenda kupata kura. Utapewa.
Na ikifika kama mimi siko, bado utarudi ukuwe mheshimiwa, kwa sababu unaona wewe umeanza kufuata hiyo njia. Na kwa hiyo pengine uko hapo. Wengine wamekuja tukawapea, iko wengine hawajakuja kama nyinyi. Kwa hivyo tukitoka hapa leo, msiende nyumbani wiki yote, mimi nitakaa kwa ofisi. Tukuje tumalizane na hiyo check zile tulikuwa tumesema tumepeana 8,000, lakini hazikuwa imekuwa pesa ilikuwa imekosa kidogo. Tumeelewana wazazi? Sasa wacha tukuje ya wakati. Mimi niliangalia nikasema wacha tupeane hii pesa kabla wazazi hawajaenda Krismasi. Krismasi inakuwa na maneno mingi. Wazazi watatoka hapa waenda wakule pesa, wafikiri wanapewa shilingi 20,000, kumbe ni 8,000. So that ndio ukienda Christmas, ujue ukienda kukula pesa, mheshimiwa yeye amkulipia pesa fulani, wewe utafute ingine mtoto yako aende kuenda shule. Usiende kukula pesa ukifikiria utaenda kupata pesa mingi sana. Ile pesa tulikuwa tumeweka kando kulingana na sheria inatakikana utangazie wale watu kama nyinyi. Unajua nyinyi ndio wadosi wetu, wale sisi mnatuchagua. Nyinyi ndio wadosi, si ndio? Sasa nyinyi mkikuwa wadosi lazima pia tuulize, tuwaambie vile tunataka kuendesha hii maneno ya bursary. Kwanza nataka niwaambie hii bursary ndiye itakuwa ya mwisho kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu watu walienda kotini wakasema hii bursary haifanyi kazi. Walisema hivyo. Sasa bursary hii ndiye itakuwa ya mwisho, imetolewa kwa sababu ile kesi ilienda kotini, jaji alienda akasema hii bursary inapeanwa is illegal because people have gone to court. Wameenda wamesema hii bursary members of parliament wanakura, hawapei raia. Sasa kwa sababu uamuzi amesema hivyo, ikasemekana pesa ya mwisho ni hii. This next financial year hakuna pesa ya bursary. CDF na wabunge wameenda kotini, iko kesi ya appeal inakuja uamuzi in February. Wakiamua waseme tuendelee, tutaendelea. Wakiamua waseme pesa members of parliament walikuwa na kura, tutawaachia hapo. Tumekubaliana? Watu ya Nakuru Town West, pesa yenu mnaona vile inaenda ama iko ama hakuna? Ilikuwa inafanywa mzuri. Kwa hivyo nyinyi mnasema bursary tuendelee kupeana kwa sababu koti imekataa. Ile watu wanapinga ni watu kama nyinyi tena. Si pengine watu ya Nakuru Town West. But iko watu wametoka hata Nakuru Town West. Nikiangalia pia iko watu wanakuja wanasema hii bursary ya Nakuru Town West, wanasema kwanza inapeanwa na ubaguzi. Wanasema hivyo. Mimi nasema vile nasikia watu wanasema kwa mitandao. Wanasema hii bursary inapewa Wakisii peke yake. Wanasema hii bursary inapeanwa watu kuenda sijui Nyamira. Ni kweli hiyo watu wanasema? Kwa hiyo wanadanganya. Wale watu wanasema hiyo maneno sasa wasikie leo kutoka kwa hii uangwana ya kwamba mimi sina ukabila. Ukienda uangalie majina yote hapa iko na makabila yote. Na criteria ilikuwa ni moja tu. Kuja chukua form, hata usipeleke mahali ingine yote. Ukuje ujaze hapo urudishe. Hizo vitu zingine zote nilikuwa nafanya. Na nikasema kama wewe ni mpigaji kura wa Nakuru Town West, sikuulizi ulipigia nani kura. Sikuulizi kama ulinipigia ni sawa, kama hukunipigia bado ni sawa, lakini mimi nilishinda. Na kura ukishinda unahudumia watu wote. Si ni kweli? Sasa watu wakakuja wajaza forms hapa wakarudisha majina ndio iko pale juu. Lakini nakumbuka wakati nilipeana bursary last time, nilikuwa nimesema ya kwamba hatutafanya application ya bursary tena. Mimi ndio nilisema hapo. Lakini nikakuja nikagundua ya kwamba iko pesa tumetuma kwa mashule, unakuta mzazi ameenda ametoa mtoto shule, na sisi tukipeana cheki zinafika pale zinarudi, pesa tukaona inapotea. Ndio nikasema wacha turudi tena tufanye kwa haraka, ndio watu wakuje wajaze hapa na wawache hapa. Kile kitu tulikuwa tunasema tu ni kuonyeshana ya kwamba wewe ni mpigaji kura wa Nakuru Town West. Hiyo tu. Na watu wengine wanataka kufanya bahati nasiwa ile ya kuja kuona kama watapata. Na hiyo list sijui iko wapi, nilikuwa nimesema niletewa hapa. Ile list ya watu walitoka, unakuta watu wanapiga kura Nakuru Town West, wengine wanapiga Rongai, wengine wanapiga Western, wengine wanapiga kwetu Nyamira, wengine Kisii, wanakuja wanataka kujaribu kuona kama watapata pesa hapa.
Na hii pesa hoja nikuambie, tusipofanya vetting tukue strict kidogo, hata hii 8,000 haiwezi kutosha ile kila mtu anapata ya boarding. Pesa ile tulikuwa tumeweka kando around 79 million ya kupeana bursary, hii haiwezi kutosha ukianza kupeana bila kufanya vetting. Iko watu wengine wanakasirika na mimi. Mtu anakuja anasema ati mimi nakupigia kura, lakini nimeleta mtoto ya dada yangu anasoma Kisii ama anasoma Nyeri, umekataa kumpatia. Na pale Nyeri ama Kisii ama kwingine mahali hiyo mzazi anapiga kura iko pesa kama hii. Si ni kweli? Tafadhali msinichukie nikikuambia mtoto ya dada yako anasoma Nyeri nimekataa kupeana pesa, kwa sababu tukipeana pesa hii pesa haiwezi kutosha. Utakuta pengine itarudi mpaka ifike 3,000. Mtu akikupea 3,000 huwezi kukusaidia kwa boarding. Ndio naona tunajaribu kusema wacha tulinde pesa, tupeane na haki kwa ile watu wanapiga kura hapa. Si ati kwa sababu mimi niko na ukabila. Lakini kama Nakuru Town East, wewe unapiga kura Nakuru Town West, unapewa pesa yako. Unapiga kura Nakuru Town East, enda Nakuru Town East uende uapply bursary hapo. Si ni kweli? Hata juzi nilikuwa nimeona watu wengi wanatoka Rongai, wengine wanatoka East mpaka Bahati, wanasema wanataka kuja kushika kura hapa ati kwa sababu tukuje kuwapatia pesa. Na mimi nimekataa, nimesema mimi nataka ile watu ya Nakuru Town West wale wanaishi hapa wakuje peke yao tuwapatie pesa, kwa sababu hii maneno ya watu kutoka ati unaishi East, enda East mchague mjumbe anapeana pesa usawa kama ile mimi napeana hapa, si ndio? Kwa sababu pesa yote hii ni equal. Hakuna constituency inapata pesa mingi kuliko nyingine, yote ni sawa. So ndio nafanya kazi na William Ruto, kwa sababu vitu mingi inatoka State House, inatoka kwa president. Kama saa hii iko manyumba inajengwa pale hapa kwa junction hapa Soiro, 1520 units ya manyumba hii affordable houses. Hiyo William Ruto ndiye amesema imekuja hapa, na tukienda kumuomba na governor akakubali, akasema tafuta mahali, tukatafuta tukasema wacha sikuja hapa. Siwezi kuja nisema ati mimi ndio naenda kujenga hizo manyumba, hizo ni yeye ameleta. Kwa hivyo amefanya kazi mzuri. Kwa ile maneno ya tiki ile tunaenda kupeana hapo, tutamfanya nini? Atapewa tiki kwa sababu yeye amekuja ameleta manyumba wapi? Hapa. Sasa vijana wote wale watu wako hapa au wa kuanuka mahindi au wanaregarega hapa, watakuwa waende wafanye hapo, waende wafanye kazi, walipwe pesa, na hiyo kazi inafanywa for 1.5 years. Hiyo ndio sisi tunataka maendeleo. Maneno ya matusi haiwezi kutusaidia. Najua watu wamezoea matusi. Wengine wakasema ati sasa kwa sababu chama zingine zimekuja, sasa sisi wote tutaenda kwa hiyo chama. Chama itaenda kufanya kazi, mimi ndio tafanya kazi. Hii maneno ya CDF nimewaambia, mliona ilikuwa inapingwa na watu wengi sana. Wanasema members of parliament wanatumia CDF kuwa elected. Kama unafanya kazi mzuri ukikuwa elected, iko shida gani? Iko shida? Watu ya Nakuru Town West, iko shida? Sasa kama hakuna shida, sisi wacha tuangalie. Mkiona nafanya kazi mzuri, mnirudishe. Mkiona sifanyi kazi mzuri, hata mimi naweza nipumzike, si ndio? Ile kupumzika ya kwenda kwangu si kukufa. Najua watu wanasema mheshimiwa amesema anaenda kupumzika. Tunaenda uende kukaa ukifanya kazi nyingine. We can do other things elsewhere. Si lazima uendelee kujiwekelea kwa watu. Iko tabia nimeona imeanza kuwa mbaya sana. Watu wanaenda hata kanisa, badala waende waombe, wanaenda kuongea siasa kuanzia sasa asubuhi mpaka wanamaliza. Hii haiwezi kukusaidia. Ile kazi tunafanyia wananchi hapa ndiyo atafanya sisi tuchaguliwe. So nikasema wacha nikuje hapa, hata nimeambia Koech tukatishe, kwa sababu nataka nirudishe mic kwa watu hapa watuambie ile kitu nimefanya, ile pesa imekuja. Nimesema wacha tupeane 8,000 vile tulikuwa tunapeana hapo zamani kwa wale watoto wanaenda boarding. Sijui kama iko sawa ama si sawa, hiyo mtarudi. Alafu tukasema wale watoto wako day school wote wapewe shilingi 6,000. Zote wale wameapply hapa wapewe shilingi 6,000. Sijui kama iko sawa ama mtasemaje, lakini mic itakuja hapo kwenu tupate maoni, kwa sababu hata tukikuta na checks siko hapa, walimu wako hapa leo kwa sababu wako likizo. Nikaangalia nikaona tukiongoja mpaka Januari itakuwa ngumu sana kwa wazazi kujua vile wanajipanga wakati wanaenda Christmas na kurudi. So nikasema by the time mkirudi mkute day school 6000 imeenda, boarding school 8000 imeenda. So hata kutoka hapo sasa, hata mtoto ukiingia, hata kama una pesa unaweza uambie mwalimu, mwambie CDF imelipa 8,000, wacha mimi nijipange kidogo nilete hiyo nyingine ikuwe balance. Hiyo balance imekuwa.
Alafu mimi najua iko watoto wanaingia form 1. Wale form 1 lakini inaitwa grade 10. Wale wanaingia senior school. Ni wazazi wangapi hapa wako na watoto wanaingia senior? Senior. Hey, hata mmekuwa wengi kuliko wale wanakuja kuchukua checks hapa leo. Na hawa tumesema tumeweka pesa kando kama 30 million ya kuja kuangalia maneno ya wale wanaingia senior. Hata nyinyi mkienda nyumbani mjue ile criteria ni moja tu. Tutatumia criteria moja ya kusema kama mtoto amepelekwa shule mzuri kama Alliance na yeye hajiwezi kabisa, kama Nairobi School wapi, tutamlipia full first bursary ile ya first term ya kuingia. Ni kwa sababu gani tunafanya namna hiyo? So that mtoto asiende kukosa kuingia Alliance kwa sababu hana pesa, na kama wewe hujiwezi. Lakini wale watu wote wanajiweza, tutawapea bado pesa, lakini tutawapea pesa kidogo, kwa sababu kama ulikuwa umepeleka mtoto yako shule boarding mahali unalipa 60,000 na mtoto amepita, wewe kuja tukupea pesa kidogo kwa sababu wewe ni mtu ya constituency. Lakini watoto ya wale watu wote hawajiwezi, mkipata barua, mimi nitakuwa kwa hiyo ofisi stoki form 1 wote wale wanaingia senior school, mimi nitakuwa hapa. Nitakuwa hapa mpaka tarehe 24. Hata siendi Christmas, nitakuwa hapa. Ndio tupangane na hii wazazi na watoto. Na nyinyi kama wewe ukileta admission letter yako ukiniwachia hapa, wewe utachukua fomu ujaze, hiyo maneno mengine utawachia mimi. Tufanye vetting, tuweke watoto wote. Ikifika by the time ukienda Januari, watoto wote wale walifanya hiyo grade tumesema wanaingia senior school, wapate pesa waende kusoma shule. Si hiyo itakuwa ni sawa? So hiyo pesa tumeweka, hiyo ni pesa yenu, si pesa yangu, ni kuangalia itumike na njia nzuri so that ndio kila mzazi apate pesa yake. Na ama namna gani? Wakalenjin wengi hawanipigi, wao wanapiga kulingana na chama yao, na mimi siko kwa chama yao, na mimi siwezi kuwa kwa chama yao. Mimi ni mtu ya Jubilee. Ama mnafikiri mimi ni UDA? Mimi ni Jubilee member of parliament. Manifesto yetu ilikuwa ingine na hao walikuwa na ingine, lakini watu wakichaguliwa wanafanya kazi pamoja. Walimu, nataka kuwashukuru sana wale wamefika hapa, kwa sababu najua mko na madeni mingi sana. Ile kitu hata nimekosa kuongea ni hii maneno ya capitation. Mimi nataka kuambia serikali kuu, nataka kuambia president wetu William Ruto, tafadhali a make sure ile capitation fee ya mashule ile inapelekwa kila shule 22,000, wasitoe hiyo pesa, waje hiyo pesa ibaki 22,000, na hiyo pesa waje ifike shule mapema, kwa sababu ukiuliza hii walimu hapa ni vile wanaogopa kuongea. They are working under very difficult circumstances ya kufeed watoto. Ukiwauliza hapa ni vile hata wanaogopa kuongea. Lakini mimi nikikuwa mwakilishi ya wazazi, lazima niambie serikali kuu ya kwamba pesa ya capitation ile walikuwa wanatoa from 22 mpaka 15, waje irudi 22 vile ilikuwa hapo zamani. Na William akirudisha kuweka hapo, hiyo ndio mtihani tunaenda kumumakia. Mtihani itakuwa marked kwa kila mtu. Hata William ni mtu mzuri, amesema yeye amakiwe yake. So nataka kusema walimu, tutawasaidia hiyo capitation irudi mahali ilikuwa, so that ndio muendelee kusaidia watoto. Mtoto ako na njaa hawezi kufanya mtihani, hawezi kusoma, wazazi ndio haona pesa, maisha imekuwa ngumu, eh? So mimi nikikuwa hapa nataka kuambia walimu tutakuwa na nyinyi, na nataka kuwashukuru sana kwa sababu you are working under very difficult circumstances ya kumake watoto waende kukula. Kwa hivyo hata hiyo boarding pia mashini nasikia imeharibika kidogo, lakini boarding pia vile majina iko pale 8,000 itakuwa kwa shule by the time tukienda mashule watoto wakirudi. But nyinyi wazazi pia you must come here. Kuja hapa kama mtoto alikuwa anasoma boarding school mahali kwingine, utakuja utolewe photocopy ya ile check. Kwa sababu checks tulikuwa tunapea mzazi, unakuja kama shule tuseme Nakuru High, unakuta watoto ni kama 50. Cheki inaandikwa moja, lakini na majina ya watoto inakuwa attached hapa. Sasa nimesema kila mzazi kama shule anasoma hata ni wapi, sasa ile wametuma na ile system wanatuma naye, kuja hapa chukua photocopy. Hiyo nionyeshe ilitumwa wapi. Kutoka hapo wewe sema nitolee photocopy, mimi niende na hiyo niende kuonyesha mwalimu ya kwamba mtoto yangu pesa ndio imelipa ama namna gani. Na photocopy mimi ndio napeana hapa ni free. Hakuna mtu anakuambia utoe pesa ndio tolee photocopy. Tusaidiane. Makosa kama iko, simu ndio iko pale juu. Mimi ni mtu nakuwa hapa kila siku.
I'm here every day kuja kuangalia maneno ya senior school na kuangalia wale wako hapa. Checks ile iko moja moja. Hiyo utakuja hapo uchukue cheki moja. Kama cheki ni ya mtoto moja na anaenda shule na you identify ni mtoto yako. Siku ile watoto wanafungua hizo checks moja moja, pitia hapo na mtoto yako, chukua cheki yako ukienda. Si itakuwa ni mzuri? Yaani useme mtoto anaenda maybe kama ni Kisii school ni mmoja. Si mtoto upitie hapo uchukue cheki yako upatie mtoto aende na cheki aende apeane pale, si itakuwa ni rahisi? Na hiyo ndio itakuwa rahisi namna hiyo. Kwa hivyo wazazi tafadhali, wacha tushirikiane watoto waende shule. Kwa sababu watoto wasipoenda shule hii nchi itaharibika. Ama namna gani? Kwa hivyo wacha mimi nitapeana nafasi, tutachukua randomly tu. Kama huko na kitu unaona sijaongea, kama iko makosa nimefanya, pia unieleze uniambie makosa nimefanya ni hii. So that ndio nijue makosa yangu nirekebishe, si ndio? Najua tuko karibu kuenda uchaguzi. Si ndio? Kwa sababu lazima usipojipanga utapangwa. Kwa watu nimeona wameanza kuja wanapita wanasema ati wanajua na hawajui hata maneno ya bursary vile inapeanwa. Ati nitakuja kupeana bursary pesa mingi. Utapeana kutoka wapi na pesa ni ile ile? Na mimi nilikuwa nimesema wale watoto wanasoma universities. Nilikuwa nimesema wakuja hapa kwa ofisi wasaidiwe kufanya application, tuko na help. Help iko, pesa ya help iko. Mnakuja hapa unakuja unajaziwa, mimi najua vile nitafanya, mtoto yako analipwa help, analipwa pesa mingi. Anapewa pesa ile inaitwa upkeep. So wale wazazi wote wako na watoto wako university, msikuwe na wasiwasi. Nilikuwa nimesema last time na wengine walikuja hapa tukawasaidia. So kama uko na mtoto wako university sasa hii hajapata pesa, bado mimi nakualika ukuje hapa. Kwanza hiyo nasema mimi mwenyewe ndio nitakuwa hapa kupeana. Hakuna mtu mwingine anaenda kuhandle ya university, mimi mwenyewe. Kwa hivyo hakuna mtoto atakosa kuenda shule. Hii serikali imeangalia kila kitu. Na serikali imesema SHA. Mmekata SHA? Mmekata? Wangapi wamekata SHA nione? Wengine hamjakata kwa nini? Haifanyi. Na unawezaje sema haifanyi na hujakata? Haifanyi? Kweli? Wale mmekata inafanya? Wale mnakata inafanya? Lakini wacha niwaambie, mimi kwangu kwa upande yangu hii SHA imenisaidia sana. Kama Koeji angekuwa hapa angewaambia. Ile mabarua nilikuwa naandika watu waajiriwe kutoka kwa ward ilikuwa mingi, naona imerudi chini kidogo. Maybe shida ile inaweza kuwa pia head office ya SHA wao wanalipa hii pesa to the county government, especially PGH, so that ndio isiende kukua wametumia pesa kuwaweka pale lakini hawajalipwa, because SHA is supposed to refund. Kwa hivyo maybe tutakuja kufanya public participation ya hii maneno ya SHA, wakati mwingine nitakuja kuita watu. Wacha tukimaliza Christmas, tukianza kutembea, tutembee kila mahali, tuongee na watu waende wakate SHA, watuambie ni kwa nini haifanyi, sote ndio tupeleke hiyo maneno kwa watu ya SHA, because the president is very passionate na hii maneno ya SHA. Sasa mkisema haifanyi, mimi nashangaa sana. Ni wangapi wanasema hapa nione wale wanasema haifanyi ni wangapi? Wale wamekata. Huwezi kusema ati hajakatwa, ati hujakata lakini unasema haifanyi. So ni wangapi wanasema hapa saa haifanyi nione kwa mkono? Ngoja kidogo. Haifanyi? Inafanya. Wacha nione wale wanasema inafanya. Wacha nione wale hawajakata. Sasa wengine hawajakata, mnataka kusema mnasema inafanya na haifanyi na hujakata. Wacha nione wale hawajakata hapa kwa mkono. Wale hawajakata. Wale wamekata. Wale wanasema haifanyi. Wale wanasema inafanya. Wale hawajui kama inafanya ama we yako hata nilikusaidia. Pastor yake ilikataa kufanya, lakini ni kwa sababu ya madawa. Unajua madawa saa zingine inakuwa ni shida pale PGH kwa sababu si makosa yao, kwa sababu pia hawajaribu na saa. So hatuwezi kupiga kelele sana tuseme wameshindwa, lakini mahali tunaweza, wewe nilikutuma ukapata madawa. Sasa mimi ndio saa yako, usikuwe na hiyo saa, wacha na hiyo saa nyingine hiyo. Mimi ndio saa yako. So Nafikiria kuendelea mbele sasa tutakuwa tuna apply bursary, lakini vile nimewaambia bursary hii ndio ya mwisho. Tuombe Mungu ikifika Februari Court of Appeal yaseme CDF iendelee.